Ya nusu saa ndio unajitia undawazimu, nimeibiwa, mwizi mwizi. Baada ya nusu saa huwezi kuibiwa. Tunaweka visingizio vya hofu ambayo haina tija kwa kudhoofisha mambo ya dini na mambo ya msingi. Kwa hiyo ninaomba kama Muislamu mwenzenu, lakini pili ninaomba kama kiongozi wenu, na ninawaomba viongozi wa msikiti, Shekhe yupo na baadhi ya viongozi wapo. Baada ya maulidi hii tunataraji, huu ni mwaka wa pili tumemkaribisha Mtume hapa.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mtume alitaka watu wawe pamoja katika maeneo yao, na mwenye kujitenga tenga basi anajiandalia mazingira kwenda motoni.
Naam.
Hakuna jambo la mtu mmoja mmoja, ila jambo la dini ni jambo la wote. Kwa hiyo nawaomba Waislamu wa Taqwa kupitia maulidi hii, kama tulivyoonyesha ushirikiano wa kufanikisha hili, basi tujitahidi ala kulli hali tuendeleze ushirikiano huu na umoja huu mpaka tuhakikishe na mengine Mungu anatuvusha tunakamilisha. Lakini jambo la pili ni waombe wazazi. Leo hii tangu msikiti ujengwe na tangu madrasa zimeanza, leo hii nimestaajabu kuona vijana wetu wa Taqwa eti na wao wameingia kwenye mtandao wa madrasa zinazomsifu Mtume, jambo ambalo halikuwepo msikitini kwetu kwa muda mrefu sana. Lakini nimeshangaa kina mama wamekaa pale, kina baba wamekaa hapa, ndio wa baba watoto na ndio mama watoto, hata kuhamasika kwenda kuwapa motisha watoto wao waone kwamba wanachokifanya ni kitu kizuri, waongeze juhudi, waipende madrasa, waje wasome. Leo hii wamefanya hili kwenye msikiti wao, kesho wataitwa waende mahala fulani, kesho kutwa mtasikia wamepelekwa Mwanza, wamekwenda wapi. Tunakosa kuwahamasisha hawa watoto kwa nini?